Inua sauti yako mwambie mapumziko, neema yanitosha, nikiwa nawe mimi yale umetenda yote, maana kwa upendo yale unasema yote, maana pia kwa upendo yale umetenda maana kwa upendo yale unasema yote, maana pia wayasema kwa upendo.
Thank you, Jesus. Kijito cha
Damu ya Yesu Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kumpa wanadamu. Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalikaribia kiti chako cha rehema kwa shukurani na kwa yote mazuri makuu ambayo umetutendea, hata kutukirimia uzima asubuhi ya leo, na pia kutupa nafasi ya kukumbuka jinsi Yesu ulivyojitoa, ukatoa uhai wako, ukatoa vyote ulivyokuwa navyo, ukaviweka chini ili sisi tupate kuokolewa. Ni pendo la namna gani uliotupenda nalo, hata ukafa kifo cha aibu, kifo ambacho hakitamaniki. Tunakuabudu kwa sababu ya upendo huo, tunakusifu kwa sababu ya upendo huo. Hata asubuhi ya leo umetukusanya tuweze kujikumbusha na hata kusikia sauti yako. Bwana, tunasema ndiyo kwako, hata tunapoketi miguuni mwako, sema nasi. Asante kwa chombo umekiandaa asubuhi ya leo ambaye ni sauti yako. Bwana, yaondoe maneno yake, umpe neno lako, akanene kutoka katika kilindi cha moyo wako kila ambacho umeandaa kwa ajili yetu. Asante kwa kila aliyekuja Bwana, akiwa na haja na tamaa ya moyo, neno lako likutano na hitaji la kila mmoja, maana wewe ulituma neno lako na kusudi na ukasema halitakurudia bure. Bwana, asante kwa sababu neno lako linatimiza kusudi unalolituma kwetu. Asante kwa ufunuo, asante kwa Roho wako Mtakatifu, na asante kwa ukamilifu hata ukamilishaji wa neno hili katika maisha yetu. Asante kwa sababu inazalisha matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Pia jirani yako mwambie Happy Easter.
Happy Easter. Happy Easter.
Amen. Happy Easter. Happy Easter. Salamu za Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kalenda ya Warumi, najua ilibadilishwa, lakini leo ndio ilikuwa siku ya kwanza. Yaani leo ndio siku ya kwanza ya wiki ama siku ya kwanza ya juma, siku ambayo Yesu alifufuka. Praise the name of the Lord. Leo ndio Yesu alifufuka akashinda adui anaitwa kifo na akatupa uzima wa milele. Na ndio maana sisi hatuko tena chini ya mauti, tuna uzima ndani yetu. Praise the Lord. Kama una uzima ndani yako, acha nione mkono. Haleluya. Wewe una uzima, sema amen. Shout amen. Shout amen. Amen. Wakati ule nilikuwa naongelea kuhusu P4 ama 4 P's ambazo zinaweza kukufikisha kwa destiny yako, na nikawa nasema ya kwamba kila destiny ndio uifikie iko na challenge. Hakuna crown, hakuna gain bila pain, hakuna victory bila kufanya kazi, hakuna kula bila kufanya kazi. Kwa hivyo kila chochote unachokihitaji lazima ukitolee jasho, lazima ukifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nikakuwa na jaribu kuleta kuelewa, ili ufikie hatima, ufikie mwisho wako mzuri, kuna process, kuna vitu lazima utapitia ndio ufikie hatima yako. Na nikawa nasema kuna 4 P's, kuna P4 kama Mkristo utapitia kufikia hatima yako. Na hizo P4 tulikuwa tunaona mtumishi wa Bwana anaitwa Yusufu alipitia 4 P's akafikia his destination. Amen. Nataka tupigie waimbaji wetu makofi. Wamefanya kazi nzuri, wamekuwa wema, wamekuwa waaminifu. Amen.
Nataka nishukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana mahali hapa, our senior pastor na leadership yote na entire family ya Solution Center kwa nafasi ambayo niko nayo ni hudumu. Nina madakika machache, kwa hivyo nitaomba tu uweze kunisikiliza kwa haya madakika ambayo niko hapa, and I know you will be blessed. Praise the name of the Lord. You will be blessed. Utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niendeleze ujumbe huo kwa sababu hakuna mwanadamu anayetaka kutofanikiwa. Kila mwanadamu, every man anataka afikie his destination. Kila mtu anataka kufikia his goal. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo hakuna mtu hata mdogo, hakuna yule asiyetaka kufikia hatima yake. Kama wewe ni mwanafunzi, unaomba kila siku umalize masomo yako. Amen? Si ni hivyo? Kuna mwanafunzi anataka a drop out. Kuna yoyote? Hakuna. Kwa hivyo kila mwanafunzi ni ndoto ya kwamba amalize masomo yake, na baada ya kumaliza masomo yake apate kazi. Kila youth aliyemaliza kusoma ana ndoto ya kupata kazi, kazi nzuri, na kila mzazi ana ndoto ya kuwa na jamii nzuri. Na kwa hivyo kila mtu ana ndoto ya mambo mazuri. Kila mwanadamu, hata kwa biashara, una ndoto, uko na vision ya great future. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tukawa tunaangalia utafikiaje your great future. Na kwa hivyo nikasema kuna challenge. Na from the beginning nikasema kila vision, kila ndoto, kila destination iko na nyota. Kila hatima ina nyota. Na kwa hivyo shetani hutafuta hiyo nyota. Shetani hutafuta huo mwangaza aweze kuuzima ili usifikie your destination. Kuna mwangaza uko juu yako kama mzazi, kuna mwangaza uko juu yako kama youth, kuna mwangaza uko juu yako kama mfanyabiashara, kama mhuduma. Kuna nuru, kuna light inakuangazia, na shetani anatafuta jinsi ya kuzima hiyo light. Na kwa hivyo tunaangalia jinsi tunatembea ili tufikie our destination. Praise the name of the Lord. Na tukawa tunasoma kitabu cha Genesis chapter number 37. Genesis chapter number 37. Mwanzo 37. Kuanzia mstari wa 3. Now Israel loved Joseph more than his other sons, because Joseph was a son born to him in his old age, and he made a robe of many colors for him. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hii joho, hii robe ambayo Israel Jacob alimshonea Joseph, ndio ilimtambulisha Joseph ni nani. Ungemuona Joseph na vazi alilokuwa amevalia, maana lilikuwa ni vazi la mapendeleo, lilikuwa ni vazi la utukufu, lilionyesha kile kilichokuwa ndani ya Joseph.
Praise the name of the Lord. Nikikuzia mambo machache kuhusu vazi, kuna vazi ambalo sisi Wakristo tumepewa na Yesu, linaitwa vazi la utakatifu, righteous garment, ambayo Yesu ametuvika. Na kwa hivyo wakati shetani anaona hilo vazi la wokovu juu yako, anajua uko na great destination. Hilo vazi la wokovu ambalo Yesu amekupea, nafananisha hili vazi na vazi ambalo Jacob alishonea mtoto wake Joseph. Maana lilikuwa ni vazi lilimtambulisha Joseph kuwa tofauti na watoto wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, wa pili, Samueli wa pili 13:18, unapata kuna msichana alishonewa vazi la ubikira. Bwana Yesu asifiwe. And she had a garment of diverse colors upon her, for with such robes were the king's daughters. Hili lilikuwa ni vazi ambalo binti ya mfalme angelivaa kuonyesha ni binti ya mfalme na yeye ni bikira. Kwa hivyo vazi ambalo tunazungumzia ni vazi ambalo lingetofautisha mtu na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unajua kuna mavazi aina mbalimbali. Kuna vazi mtu akivaa unaweza kumtambua huyu ni mtu aina gani. Kwa hivyo vazi liliashiria ya kwamba huyu mtu si kawaida, si mtu kama wengine. Lilikuwa ni vazi tofauti, lilikuwa ni vazi la utukufu. Nasema nini wapendwa? Kile nasema ni kwamba kila mtu aliye na maono, aliye na future, kuna kitu humtambulisha. Haleluya! Kwa hivyo kuna kitu kinaweza kukutambulisha wewe ni nani, na hicho kitu wakati watu wanakiona, maana kinang'ara, kinavutia wengi, utakuwa na maadui wa kutaka kuangamiza your destination, wa kutaka kuangamiza future yako. Na kwa hivyo lazima ujue hatua utakayopitia ili ufikie hatima yako, maana kuna kitu kiko ndani yako. Watu wakikuangalia wanajua uko na great future. Watu wakikutazama vile uko kwa hiyo ndoa, wanajua uko na mwisho mkubwa. Na kwa hivyo shetani anafanya juu na chini ili aweze kutoa utukufu kwako, ili usifikie your destination. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu binti ya mfalme vile tunavyomuona baada ya kufanyiwa maovu na ndugu yake, maana ndugu yake alimfanyia maovu ya kumnajisi na hata akatolewa lile vazi, na ikawa ubikira wake umetoka na vazi la kuitwa binti mfalme likawa limetolewa kwake, na kwa hivyo hakuwa tena na utukufu ule. Na pia tunaona Joseph alitolewa vazi lake la utukufu, na kwa hivyo Joseph akawa tena hana future mzuri, kwa sababu kile shetani anatafuta ni kutoa utukufu ambao Mungu ameweka juu yako ili akuangamize na usifikie your destination. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri ulinde utakatifu wako, ulinde ubikira wako, ulinde Kile ambacho Bwana ameweka juu yako ili ukafikie hatima na destiny ambayo Bwana ameweka juu yako. Na kwa hivyo kuna mambo nataka uone katika mstari huo wa pili, wa tatu, Mwanzo 37, ya kwamba basi Israeli akampenda Joseph kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kile ambacho umebeba kitafanya watu wakuchukie. Kile ambacho umeota, kile ambacho kiko ndani mwako kitasababisha usiwe na marafiki. Na ndio maana ninasema kuna P nne kama Mkristo lazima upitie. 4 P's ambayo utapitia ili kukomazwa, ukomae, ukuwe machua, ufikie your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo pia kwanza ambayo niliongea wakati ule ni kwamba baada ya ndugu zako kukuchukia, kile watafanya ni kukudharaulisha na kukutupa na kukuchukia. Hautakuwa na marafiki ambao wanakutakia mema kwa sababu ya kile ambacho umebeba. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukasema pia kwanza ilipatikana katika mstari wa 23. Bwana Yesu, 24. Hiyo 37, 24. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu. English inasemaje? And they took him and cast him into the pit. Kwa hivyo pia kwanza tukawa tunasema ni mahali panaitwa pit. Pit ni mahali ambapo utadharauliwa. Watu wataongea kinyume chako, watakukataa, watasema hauwezi, watasema hautafaulu. Wanaweza ongea mambo mengi juu yako. Na hata mimi najua kuna wanafunzi hapa wengine wanasema ya kwamba hautamaliza masomo. Ni kama hawataki kusimama na wewe kwa sababu uko katika hatua ya kwanza, hatua ya birika, pit ama shimo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndoa, kwa sababu iko na great future, unaweza kuwa uko ndani ya shimo, uko ndani, ni kama mambo ni mabaya, mama mkwe amekugeukia, hata mume wako anaweza kukugeukia na akawa ni kana kwamba amekutuma kwa shimo, amekutupa kwa shimo, hauelewi, haushikanishi maneno kama ni Mungu ama ni shetani, maana hauelewi. Walisema utang'ara, lakini sasa mahali huko ukijiangalia, Joseph alijiangalia, ametupwa kwa shimo na ndugu zake wale ambao walizaliwa nao, ni kana kwamba wamemkataa, wanamsema vibaya, wanaongea kinyume chake. Ni sehemu ya kwanza ya kuelekea your destination, inaitwa pit. Praise the name of the Lord. Patia jirani high five, mwambie kwa pit ni mahali tu pa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo usikwame ndani ya shimo. Usikae pale useme mimi mambo yameisha, lakini ni hatua. Kwa hivyo nakupa njia ya kufikia your destination. Mahali pa kwanza, mpendwa, utakuwa ndani ya shimo, utakataliwa, utadharauliwa. Kitoka.
Shimo utaenda hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili tuliona ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili tulisema ni kwa Potiphar's house. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Potiphar's house. Wacha tuangalie verse number 36. 37, verse number 36. And they took him and no, twende mbele. Verse number 36. And the Midianites sold him into Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh's, the captain of the guard. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoka kwa shimo, step ya pili ambayo Joseph alipelekwa ni kwa nyumba ya Potiphar. Wapendwa, Potiphar huyu alikuwa ni afisa, captain of the guard. Hakuwa ni mtu hivi hivi, alikuwa ni mtu wa mamlaka, ana hela, ana pesa. Hapo ndiyo Joseph anauzwa. Mahali Joseph alianza kukula na kunywa, akapewa duvet. Bwana Yesu asifiwe. Chakula akapewa kusimamia nyumba ya Potiphar yote. Hakuna kitu Joseph angegusa. Joseph akawa na raha. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Potiphar's house. Mahali ambapo unaweza fikiri umefika, mahali unaweza dhani ya kwamba umepata, mahali ambapo watu hufika na kuanza kudharau wengine. Angalia jirani, msalamie, mwambie safari bado, hata kwa nyumba ya Potiphar. Maana watu wakifika kwa nyumba ya Potiphar wana relax. Umeanza kupata mshahara, hauna shida, mambo yameanza kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie kwa nyumba ya Potiphar. Mwangalie tu, mwambie kwa nyumba ya Potiphar kuna mke wa Potiphar pia. Sijui kama unanielewa. Praise the name of the Lord. Kwa nyumba ya Potiphar, mke wa Potiphar akaamua kumpa Joseph raha. Maana ni mahali unaweza poteza network, ni mahali unaweza dhani umefika, lakini ni safari ya kuendea your destination. Haujafika, lakini ndio mahali watu wanafika, wanastarehe, wanaweka kambi. Wana, kuna siku moja Peter, Yesu pamoja na Yakobo walipanda kwa mlima, na pale Yesu akabadilishwa. Peter akasema ya kwamba imekuwa vizuri Bwana, tuko hapa, wacha tujenge vibanda vitatu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio watu wanasema tujenge vibanda, wacha tuishi hapa. Mimi sitaki sasa mahali pengine. Unaanza kulala mpaka saa 6. Haleluya. Mambo ya kanisa unaweka kando, maana uko kwa nyumba ya Potiphar. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie safari ya kufikia your destination lazima ujue ni hatua. Kuna hatua utadhani umefika, kuna hatua utarelax na kusema niko sawa, lakini ni kwa nyumba ya Potiphar.
Sio mahali ambapo Bwana anataka uende. Sio mahali, si hatima yako. It is not your destination. Kuna safari bado iko, lakini wengi urelax na kuona wamefika kwa nyumba ya Potifa. Wanaanza kujivinjari, wanapoteza network. Vijana wengi wanakufia pale, maana mke wa Potifa anaweza kukuua. Haleluya! Wazee wanapotezea maisha yao pale, wengi wamepotezea destinations zao pale kwa nyumba ya Potifa. Lakini siku ya leo, wakati utafika kwa nyumba ya Potifa, ninaomba kama kijana, hautakuwa kama Samson. Praise the name of the Lord. Hautakuwa kama Samson. Kijana, inue mkono, sema sitakuwa kama Samson, nitakuwa kama nani? Joseph. Maana Samsoni wakati Delilah alimdanganya amestarehe, amepata mastaraha, alianguka na Delilah akamwangusha. Lakini ukiwa kama Joseph, kitu utafanya utakimbia. Haleluya, utakimbia, maana utakubaliana na nyumba ya Potifa na mke wake, maana unajua bado kuna hatima iko mbele. Lakini ukikubaliana vile Samson alikubaliana, minister, kama haujachungwa, la sio hivyo, kiburi na madharau na majivuno yatakujaa. Ukisimama hapo unadhani ulifika na hujafika, maana ulihepa, ulikataa kuingia katika gereza, ukakwama kwa nyumba ya Potifa, ukakula vitu vya Potifa, ukashiba, ukapasuka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wengi hawataki kwenda kwenye gereza, hawataki kuingia kwa prison. P ya tatu inaitwa prison, kwa sababu wapendwa, hakuna mlima, hauwezi sema niko juu ya mlima kama haukupanda mlima huo. Lazima upande mlima ndio ujipate juu ya mlima, na hauwezi teremka kama haujapanda. Lazima uwe juu ya mlima ndio uteremke. Mambo yako wazi na yako clear. Hauwezi sema ya kwamba nataka nifike huko na kuna hatua unataka kuhepa. Lakini wengi hawataki hizo hatua. Watu hawataki kupitia mapito, wanataka vitu vilivyo tayari. Praise the name of the Lord. Lakini leo nimekuja kukuambia hizo P nne lazima upitie. P ya kwanza inaitwa namna gani? Lazima ukubali kudharauliwa. P ya pili kwa nyumba ya Potifa, lazima ujue kuna mahali utadhani umestarehe uko na sio. Utakuja mikono, utasema mimi nishaoleka, mimi nimemaliza class 8, mimi nimemaliza form 4, mimi ni Gen Z, sipangwingwi. Lakini nataka nikwambie, itabidi uingie mahali upangwe na watu wengine, na wafungwa, upangwe, upigwe, waanze kuota ndoto ukitafsiri, ndio utaingia kwa nyumba ya nani? Ya Farao. Lakini ukifika mahali unasema mimi siwezi pangwa, mimi siwezi ambiwa chochote, huyo mzee Jared ataniambia nini? Huyo Messi hawezi nipanga. Wewe uko kwa nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hapo kwa kiburi ndio kanaweza fanya usiende mbali. Huyo mtana atasema nini? Huyu mama hata kufika form 4 mimi atanishow once. Hiyo inaua watu, inaua wasichana, inaua vijana. Lakini nimekuja kuambia dada yangu, ndugu yangu, kama uko hapa, kubali kupangwa, kubali kuelekezwa, kubali kufundishwa, kubali kuelekezwa, maana kuna great future Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako. Usifike kwa nyumba ya Potifa urelax, na usikataa kwenda kwa prison. Kubali kufinyangwa, kubali.
Kushuka, kubali kukemewa, kubali kuamshwa mapema. Wanasemanga kama unakaba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaenda kwa jela tu hapa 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 sel? Kuna siku moja tulikuwa tunatoka kesha tukiwa na pastor na wapendwa wengine, kukutana na askari amekunywa pombe na bangi, amelewa, akasema ingia kwa Land Cruiser. Sisi na mabaibu tunaingia kwa Land Cruiser. Haleluya. Kufika huko anatuambia kaba, kama hujui unaanziaga pale kujifunza, unakaba, unachukua hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujifunze kunyenyekea, ujifunze kurudi chini, ujifunze kusikiliza. Inaitwa prison. Inaitwa prison. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wakifika prison wanasema heri nirudi wapi? Wana wa Israeli waliambia Musa namna gani? Turudisha wapi? Misri. Na wengi wanarudi Misri kwa vipande vya nyama na masufuria. Kila wakati ni kwa manyama wanakula usiku na mchana, hawataki kusikiliza Mungu. Ukimwambia tuende maombi, anasema unajua kuna baridi, ni kukula na kulala na ku. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, natoka kwa nyumba ya Potifa. Ninaongea na mtu, lazima utoke kwa hiyo nyumba ya Potifa ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupatikane hapa asubuhi tuombe, tutoke kwa nyumba ya Potifa, nyumba ya duvet. Haleluya. Piga jirani mwambie toka kwa nyumba ya duvet wewe. Ulisema ya unielewi. Ambia jirani wacha kulala. Unajua wengine hawasemi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salamia jirani mwambie pastor anasema utoke kwa nyumba ya starehe. Na umwambie bado hujafika. Eti kwa sababu uko na 2 bedroom nadhani umefika, my friend. Mungu anataka ukuwe prime minister. Haleluya. Wewe bado, ambia jirani hiyo kanyumba bado. Hiyo bado, my friend. Eti uko na suti tatu nne, hiyo bado. Inafaa ukuwe na. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa kwa mkutano kwa Lubao. Kuna pastor mmoja wa imani akawa anasema ya kwamba unajua tunakuwa tunakuja hapa hivi kuota kila mtu ako na gari. Nikasema eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi ya vile unavyojiona. Wewe ni zaidi vile unavyojiangalia. Eti umejaza kibanda sukuma na nyanya, sasa inakupa mastarehe. My friend. Mungu anataka tuwe na vitu, my friend. Mungu anataka kupeleke kwa nyumba ya Farao, sio nyumba ya Potifa. Lakini shida ni kwamba hatutaki kwenda jela, hatutaki kunyenyekezwa, hatutaki kurudi chini, hatutaki kunyenyekea kiburi na kujitia joto, maana ulimwengu umetunasa. Hatutaki kumsikiliza Bwana, hatutaki kutafuta Jehova. Haleluya! Leo ninakuambia P nne za kufikia your destination. Lazima uelewe na ujue kuna 4 P's, na ukijua hii, ukielewa hautanisahau. Haleluya! Ukielewa kuna 4 P's katika maisha, uache ya kwanza, uende ya pili utoke, uende ya tatu utoke, unaingia kwa P ya nne, inaitwa Pharaoh's house, na hiyo inaitwa palace. Unakuwa prime minister. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa prime minister, vitu vyote vya Misri vinakuwa chini yako. Unafika mahali Yesu alisema ya kwamba occupy, unabaki ukitawala milele. Haleluya. Wewe si ya kwamba unaelekezwa, wewe ndio unaelekeza. Lakini kama una mali zenye bado unaelekezwa, haujafika mahali Mungu anataka uende. Yaani uko na mali lakini hiyo mali wewe unaelekezwa.
Haujafika mahali Mungu anataka uwe. Mungu anataka sisi tuwe wa kuelekeza, maana Mungu alitupa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa tumekaa na Kristo katika utawala. Mungu anataka tuelekeze vitu, sio sisi tuelekezwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Wapendwa, pia kwanza lazima ukubali, pia nne lazima ukubali, na pia tatu lazima ukubali, na pia nne lazima uikubali. Praise the name of the Lord. Nataka uangalie kitu hapa. Angalia kitabu cha Genesis 27. Verse number 41. Umepata hapo? Inasema namna gani? Kuna mtu amepata atusomee ninapomalizia. Inuka tu usimame kama umepata verse number 41. 27.
Mwanzo 27:41. Biblia inasema Esau akawa na kinyongo juu ya Yakobo kwa ajili ya baraka ambazo baba yake alikuwa amembariki. Akasema moyoni mwake, siku za kuomboleza kwa ajili ya baba yangu zimekaribia, ndipo nitamuua ndugu yangu Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Esau. Esau ni ndugu ya nani? Esau ni ndugu ya Jacob. Na Esau anaongea mambo haya kwa uchungu kwa sababu Jacob amechukua baraka za nani? Za Esau. Tuko pamoja? Amen. Na kwa hivyo Esau anasema ninajua, kwa sababu ana uchungu, anasema ninajua siku za baba yangu kufariki ziko karibu, na wakati babangu atafariki nitamuua. Na praise the name of the Lord. Sasa hebu rudi verse number 40. Inasema kwanza, angalia verse number 39. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapo ponyoka. Utafanya nini? Utalivunja kongwa lake katika shingo. Haya ni maneno ya Isaac, anaambia mtoto wake Esau ambaye Jacob amechukua baraka zake. Kwa hivyo Esau anabaki kuwa mtu wa kuishi kwa upanga. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye anaishi kwa upanga na anaapa, anasema siku babangu atakufa, Jacob nitamuua. Lazima ujue wewe una uadui kati yako na Mungu na Shetani. Praise the name of the Lord. Mungu akasema kwa sababu nyoka umefanya haya, Ninaweka uadui kati yako na nani? Na huyu mwanamke. Yeye akikupata atakubonda kichwa, na wewe utafanya nini? Utamuma kisigino. Inamaanisha kuna enmity kati yako wewe na shetani, na ndio maana nasema wewe kufikia hatima yako lazima ujue uko na adui, una fight. Shetani hata kuachia nafasi usucceed. Shetani hata kuachia nafasi ufaulu. Kuna vita kati yako na shetani, na ndio maana nasema lazima utoke katika hali ya comfort, uingie katika vita ili ufikie your destination. Sema amen. Kuna vita wapendwa, kuna mahali lazima uende zaidi ili ukaweze kumshinda ibilisi na uingie katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna uenmity Bwana aliweka kati yetu na shetani, na kwa hivyo mambo haya si bure. Kufikiria hatima yako ili ufike destiny ambayo Bwana alikupangia, kuna vita, kuna vita wapendwa, kuna vita. Haleluya! Kuna kitu lazima ufanye zaidi ya vile unafanya ili ufikie hatima yako. Lakini tumekunja mikono, tumerelax, tumelala usingizi. Haleluya! Mithali anasema namna gani? Kukunja mikono kidogo na kufanya nini? Na kusinzia kidogo, ndipo adui huja kama nani? Kama mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa starehe kidogo ambazo tuna starehe tukidhani tulifika, hapo ndio shetani anapata nafasi na kuleta mapigo na kuleta vurugu katika maisha yetu. Lakini asubuhi ya leo unajua hizo P nne, unajua P ya kwanza, unajua P ya pili, unajua P ya tatu na hata P ya nne, na kutangazia unaipokea in Jesus name. P ya nne sema naipokea in Jesus name. Haleluya. Kwa hivyo kama uko kwa P ya kwanza, mahali pa kukataliwa, jitie nguvu. Kama uko P ya pili, mahali pa raha na starehe, toka mahali hapo. Kama umeingia kwa P ya tatu, mahali pa prison, neema na ikutoshe. Neema na ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikutoshe kwa njia gani? Maana kwa prison Mungu alituma wafungwa wengine pale ambao walikuwa wametoka kwa nyumba ya Farao. Praise the name of the Lord. Nataka uelewe wapendwa, baada ya Joseph kwenda kwa gereza, kuna wafungwa wengine wawili walitumwa kutoka kwa Farao. Walikuwa destiny helpers kuja kumuinua Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio Bible inasema it's not by your power, it is not by your might, but it's my spirit says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo ndio unahitaji Roho wa Bwana akaweza kukusaidia. Na ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, ninaenda na nitatuma msaidizi atakayekuja kuwasaidia. Maana alijua wewe mwenyewe hauwezi kujitoa kwa hiyo prison, maana umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alijua, alielewa na akasema nitatuma Roho wangu Mtakatifu ili aje awasaidie. Kwa hiyo prison unahitaji msaada. Kwa hiyo prison unahitaji msaidizi. Kwa hiyo prison unahitaji mkombozi. Na ashukuriwe Mungu, maana mwenyewe ndio mkombozi wa kwanza, anaitwa Kristo Mesaya aliyetiwa mafuta. Siku kama ya leo, vile tulikuwa tunaelekezwa na Pastor Moses, alifufuka, yuko hai, anaishi, na yeye ameachilia roho wake juu yetu. Unaenda kuinuka, unaenda kuinuka in Jesus name. Nataka tuinuke kwa miguu zetu wapendwa. Yalabaseke ralababasha ayatadaba. Mimi siwezi elewa uko wapi. Labda uko mahali pa kwanza ambapo nilianzia. Labda kuna choo umeshonewa, na hilo choo kuna watu wengi wakiliangalia, watu wengi wananena maneno juu yako, watu wengi wanakusema maneno.
Basi kayadalaba. Wengine wanasema utafaulu. Una kavazi kandoa, watu wanasema hii ndoa itafilisika. Praise the name of the Lord. Washindwe mfululizo in Jesus name. In the mighty name of the Lord. Hallelujah. Unajua kuna watu wanaongea kwa ndoa yako ati itafilisika. Haitafilisika katika jina la Yesu. Haitafilisika katika jina la Yesu. Hallelujah. Kuna watu wanaongea kinyume cha watoto wako, ya kwamba watoto wako hawatasoma waende mbali. Oh, watoto wako watafilisika. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba maadui zako wote katika jina la Yesu, Bwana anatuma Ruben, hawatakuangamiza. Praise the name of the Lord. Maana Biblia inasema ijapo utapita kwenye maji mengi hayatakugaragiza. Haleluya. Hayo maji hayatakupeleka. Kuna Ruben Mungu anainua hiyo ndoa, hata kama inapitia challenge, kuna mtu Mungu anatuma ataiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, kwa hizi P zote nne, mimi sijui uko wapi, lakini ambia Bwana nisaidie, nisaidie kwa hili shimo, nisaidie kwa hili shimo ambalo nimetupwa na wanaonijua, nimetupwa na ndugu zangu, nimetupwa na marafiki zangu, wananisema mambo mabaya. Mwambie tu Bwana akusaidie, mwambie tu Jehova akusaidie katika jina la Yesu. Maana watu wengi wamedharauliwa, hata kama wewe ni youth, kuna watu wanasema utafaulu, hiyo kibarua umeanza, wanasema itaenda, lakini tunatangaza haitaenda katika jina la Yesu. Hayo masomo hayatapotelea, utamaliza kidato cha nne, utaenda chuo kikuu, utasoma, utamaliza in the mighty name of Jesus. Ambia Bwana kusaidie. Ninajua wengine wako kwa nyumba ya Potifa, wanakula, wanalala, wamesahau kuomba. Mwambie Bwana ni rehemu, nisaidie nikutafute zaidi. Hautalala tu usingizi, hautakula na kunywa, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, ni haki na kumtafuta Mungu. Mwambie Bwana nitoe kwa hii nyumba ya Potifa, tumikie. Toka mahali pa raha, toka mahali pa comfort. Mwambie Bwana nisaidie kutoka mahali pa comfort. Sitaendelea kulala, sitaendelea kulala, sitaendelea kulala, sitaendelea kuleta vijisababu katika jina la Yesu. Haya bosaya la lela boya la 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 la. Oya kala ba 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 ba. Uko prison, watu wanakupiga, ni kama uko kwa prison, unahitaji msaada. Mwambie Bwana, tuma wasaidizi wakanisaidie kutoka kwa hii prison ya ndoa yangu, wanisaidie kutoka kwa hii prison ya biashara. Baba, tuma wasaidizi Yesu. Oh, ya la baba. Kuna vitu unahitaji. Roho ya la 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 la. Mwambie Bwana, send your spirit to help me Lord, in the name of Jesus. Lama shekala bozayada. Yererererere. Yekalabazetalabush. Yererererere. Uko wapi wewe? Hebu mwambie Bwana akutazame na ajue mahali uko, ni pigani uko ndani. Mwambie Bwana nisaidie. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, wewe ulishinda mauti, tusaidie kushinda. Oh, thank you Jesus, our heavenly Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tunalishukuru na kulihimidi jina lako Baba. Thank you Lord for your word. Thank you for revelation. Thank you King of Glory. Even Lord for revelation ambayo Baba umetupatia.
Na Baba, tazama tuko hapa. Baba, neno hili tusaidie kulielewa sana, ya kwamba Bwana tutalijua zaidi na kulielewa zaidi katika hizi pii zote. Baba, tunaenda kushinda katika pit. Baba, unaenda kutusaidia tutakapoenda kwa Potiphar's house. Baba, utatusaidia. Utakapotutupa kwa prison, utatuma na wasaidizi ili Baba tufike kuwa prime minister na kuinua. Nasema ni asante. Pokea sifa na heshima kwa Kristo aliye Bwana wetu, naomba na kuamini. Rekazala.